Lakini pia wao wanachanja chale kwa wamama tumboni, maana yake wanakamata uzao wa tumbo. Lengo lake ni kwamba kama watoto wanaozaliwa walikuwa ni watoto wenye vipawa vya ajabu, mnazaa watoto akina Majuto tu, hawaeleweki eleweki. Halafu kama ni baba wanachanja huku nyuma kwenye kiuno, sinaandika Biblia imesema uzao wa viuno vyangu, umeona? Halafu wanachanja chale kwenye miguu. Chale za kwenye miguu ni ishara ya kufungwa, kuchukuliwa hatua zako. Unashangaa miaka inakwenda, hakuna kinachoendelea, unapiga matime kama sio kurudi nyuma. Umeshaibiwa. Ndio maana Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wewe Mungu ametupaka mafuta kufunua macho ya vipofu ambao hamjui mnavyoibiwa na shetani. Mfumbuliwa macho sasa, muone yupo mtoa uzima aliye Yesu Kristo, ambaye huyo peke yake ndiye aliyekuja kurudisha vilivyoibiwa na shetani. Ndiyo maana aliposhuka kuzimu akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu alizokuwa nazo miaka yote hizo 4,000 wakati Yesu hajaja duniani, akampokonya, akatwaa mateka, akatupa wanadamu vipawa, na sasa tumepewa mamlaka ya kurudisha vilivyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo.